Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifundishwa na Mwenyezi Mungu kitu kinachoitwa at-taqaddum, kuendelea na kusonga mbele. Na njia kubwa ambayo Mwenyezi Mungu alimfundisha nayo mtume ya taqaddum, kwenda mbele, ni njia ya kusoma. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume katika Qur'an, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, mpaka mwisho wa aya hizo. Mtume jambo la kwanza ambalo alifundishwa kuhusu kuendelea ilikuwa ni kupitia kusoma. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alilihimiza jambo hili lisibakie kwake, liende kwa umma wake wote, watu wawe na taqaddum haqiqi, watu wasome. Na ndio maana baada ya vita vya Badri kuliposhikwa mateka, ikawa Mtume awashauri masahaba kwamba mateka hawa tuwafanye nini? Miongoni mwa maoni yaliyotolewa na yakafanyiwa kazi ni kwamba anayejua chochote, mwenye ilmu, awachukue watoto 10 wa Madina awafundishe kuandika na kusoma. Ndio ataqaddumu alhaqiqi. Watoto wafundishwe kuandika, wafundishwe kusoma, ili leo na kesho wawe ni watoto walioendelea, wawe ni watoto ambao wamesonga mbele. Kwa hiyo Mtume jambo lile akalitaka lizunguke kwa umma wote wa Kiislamu. Kama haitoshi, na hata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walilitaka jambo hili liendelee kwa umma wote, na ndio maana Sayyiduna Umar radhiallahu anhu alipojua kwamba Abu Lu'lu'ata Fairuz al-Majusi, yule majusi ambaye ndiye aliyemuua Sayyidina Umar kwa kumdunga katika swala alfajiri akiswalisha, yule bwana Sayyidina Umar aliamrisha akae kama mtumwa kwa Al-Mughira ibn Shu'ba. Kwa nini akae pale? Kwa sababu alikuwa na ujuzi, ujuzi ule Waislamu wauchukue kwake. Alikuwa ni haddad, ni mfuaji vyuma, alikuwa ni najjar, fundi seremala, alikuwa pia ni askari, ni mtu hodari wa mambo ya kivita na mambo ya kijeshi. Sayyidina Umar akaona huyu mtu tutafaidika kwake, umma utapata kusoma mambo mingi kwake, akaamrisha abakie, ingawaja baadaye akatokea yaliyotokea. Ndugu yangu Muislamu, nimeitanguliza mifano hii ili tuweze kufahamu kwamba at-taqaddumu al-haqiqi yapatikaniwa katika kusoma, kusoma ambako kutakuwa kumefungamanishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Muislamu atakuwa ile ilmu anayoitafuta ameifungamanisha na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndio ikaja iqra, soma utakacho, lakini bismi rabbika alladhi khalaq. Sasa ndugu yangu Muislamu, kama ambavyo kuna at-taqaddumu al-haqiqi, kuendelea kwa ukweli na kwa hakika, ambako ni kwa kusoma, lakini bado uwe karibu na Mola wako kupitia kile ulichokisoma. Kama ambavyo kuna at-taqaddumu al-haqiqi, pia fi nafsi al-waqti kuna at-taqaddumu al-muzayyaf, kuna kuendelea lakini kwa kudanganywa, kuendelea kwa urongo, kuendelea kuliko pambwa pambwa. Ukikutazama utaona umeendelea, lakini haqiqatul amr haukuendelea, bali uko nyuma na umepotea. Ataqaddumu almuzayyaf ni gani? Ni pale Muislam anapotafuta ilmu anazozitafuta, lakini zazidi kumweka mbali na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Yotafuta makaratasi anayoyatafuta, asoma kwa bidii, kila anavyosoma ndivyo anavyokuwa mbali na Mola wake. Wewe ukimtizama utamuona kwa dhahir ameendelea, lakini huyu maendeleo yake yaitwa at-taqaddumul muzayyaf, maendeleo ya urongo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameyazungumza katika hadithi aliposema, man izdada ilman Walam yazdad hudan lam yazdad min Allahi illa bu'da, yoyote atakayekuwa yuwazidisha ilmu, ambao ni maendeleo hayo, yuwasoma yuwasoma, lakini haimuweki karibu na Mola, yamweka mbali na Mwenyezi Mungu. Kila akisoma ndio anavyozidisha maasia, kila akisoma ndivyo anavyozidisha dhulma, kila akisoma ndivyo anavyozidisha urongo. Mtume asema yoyote ambaye yuwasoma lakini ilmu yake ndiyo yamweka mbali na Mungu, lam yazdad min Allahi illa bu'da, maadam hana uongofu, lam yazdad huda, yuwasoma haongoki kwa Mwenyezi Mungu, atazidi kukaa mbali, atazidi kutupwa huko, kwa sababu maendeleo aliyokuwa akiyafuata yeye ni taqaddumun muzayyaf. Sasa ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe ambao tumeshapatiwa taqaddum na wazee wetu ya kusoma na bado twajiendeleza sisi wenyewe katika kusoma, kwanza tuanze kujiuliza sisi, je, kujiendeleza kwetu ni hakiki ama ni muzayyaf? Kusoma kwetu na kujiendeleza ni kule kwa ukweli ama ni kule kwa urongo kulikopambwa? Kwa ukweli ni kwamba wasoma uko karibu na Mungu, wapata ilmu uko karibu na Mola. Kwa urongo ni kwamba wasoma uko mbali na Mwenyezi Mungu. Tujiulize sisi kwanza, kujiendeleza kwetu ni hakiki ama ni muzayyaf? Ikiwa ni muzayyaf, basi tubadilishe nia zetu, tusome kupata radhi za Mwenyezi Mungu, tuingie katika iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Baada ya kujiuliza sisi, tujiulize kuhusu watoto wetu, kuhusu jamaa zetu, kuhusu vizazi vyetu. Ilmu tunazowapa hivi sasa, kila tukiwatizama, zawaeka karibu na Mungu ama zawaeka mbali na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu? Ukiona mwanao ampa ilmu ambao yamweka karibu na Mwenyezi Mungu, wewe wampa mwanao taqaddumun haqiqi, wampa yale maendeleo ya kihakika ya kiukweli yanayotakikana. Lakini ukiona wamtafutia mwanao ilmu ambao kila kuchapo hajui swala, kila kuchapo hamjui Mwenyezi Mungu, kila kuchapo tabia zake ni mbaya, urongo yaongeza, khiana aongeza, dhulma jeuri aongeza, kila sifa mbaya aongeza, kupitia ilmu umpayo, kibri kimemjaa, jua hiyo ni taqaddumun muzayyaf. Mrekebishe, umuongoze ili ayapate maendeleo ya hakika ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake. Nasaha yangu kwenu, tuzidisheni katika kutafuta ilmu, tuzidisheni bidii zetu katika kusoma, lakini fi nafsi alwaqti iwe tuko karibu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.